Akasema, hey, Yesu uko wapi? Mungu wangu uko wapi? Kumbe vile vikwazo vya wake zake, japo kwamba waliendelea kufuatilia kile, yani alisimama imara, akasema sasa Mungu wangu na Bwana wangu, wewe unayekuwa Mungu, tusimame. Tunakwenda kufanya jambo moja sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ulipo, wakati huo binti ya kuabudu ikiwa inaendelea taratibu, tunakwenda kufanya jambo moja. Kumbuka maneno uliyotamka. Kumbuka maneno uliyotamka. Kumbuka maneno uliyotamkia watoto wako. Kumbuka maneno uliyomtamkia mke wako au mume wako. Kumbuka maneno uliyomtamkia hata mchungaji wako. Kumbuka maneno hata uko ulikotoka. Kumbuka vikwazo ulipokwazwa, ulimtamkia nini aliyekukwaza? Fumba macho yako. Mwambie Bwana, sitaki kuanzia leo, unisamehe. Mwambie Bwana kwamba yako mambo mengi ambayo yamesimama mbele yangu, na ndio maana maisha yangu nilionayo yapo kama yalivyo. Sina amani moyoni mwangu kwa sababu ya maneno yangu. Sina amani na furaha kwa sababu ya maneno niliyokuwa nimetamka. Niombe kila mmoja sasa aingie kwenye maombi ya toba. Kila mmoja atubu mbele za Bwana. Mwambie Yesu, nisamehe juu ya maneno yangu niliyokuwa nimetamka. Mwambie Yesu, nisamehe. Kila mmoja aliyetamka amwite Bwana, amrehemu, amtakase kabla siku haijaja mbaya juu yake. Maana Yesu anakuja, siku sio nyingi, anakuja Bwana, anakuja Yesu, anakuja Kristo na mwaliko wa parapanda wa malaika wa Mungu kuja kumlipa kila mmoja kazi aliyofanya duniani. Sasa mwambie Yesu, nisamehe.
Uliowaita Yesu, uliowaita Mungu wangu na Mwokozi wangu, naomba Bwana hata ujapo, naomba Bwana watu wako, kwa kuwa Bwana wa majeshi umeendelea kuwaonya, umeendelea kuwaonya na unapenda watu wako wanapokurudi wewe Bwana wa majeshi Mungu, na unawarudi wanakuwa watoto wako Baba, na unakuwa baba yao. Naomba Mungu mtakatifu Baba, utakapokuja Yesu, angalia kanisa lako, angalia watu wako, angalia watu wako ulionipa. Ewe Bwana wa majeshi, asibaki hata mmoja. Bwana wa majeshi Mungu, wachukue wote Bwana, wakapumzike katika ufalme wako, katika ufalme wako. Asante Bwana wa majeshi, naomba na kushukuru kwa jina la Yesu, amen. Karibisha wagonjwa, wagonjwa kama mko karibuni, wagonjwa, wagonjwa kama mko karibuni. Nilisikia hali ya kiafya mwili sio nzuri. Wewe ni Mungu mtakatifu, tunaachilia nguvu ya kuja na ushindi. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya saa hii Bwana. Namleta mtumwa wako Bwana majeshi, ponya afya yake, ponya afya yake. Bwana majeshi, mpe afya njema, mpe afya njema, mpe afya njema. Mungu mwenye nguvu na uweza, mtakatifu, Mungu mkuu, namleta mtumwa wako mbele uso wako. Naomba mpe afya njema, mlinde, mkinge, mfunike na kumwatamia madhaifu ya mwili wake yanaposimama kinyume naye, kwa jina yaliyosimama kinyume naye, kwa jina la Yesu Kristo ninang'oa kila magonjwa madhaifu yote kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya, mipango mibaya ya adui ambayo imekuwa inasimama kinyume na mtumwa wako, kwa jina la Yesu ishindwe, bali tunaachilia nguvu ya ushindi na uponyaji. Asante Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka na uweza, tunaomba ushindi na uponyaji kwa mtumwa wako e Bwana. Naomba uwepo wako na nguvu ya ushindi kwa jina lako Yesu, mponye mtumwa wako. Asante Bwana mabwana, Mungu mkuu ni wewe. Tunaomba uwepo wako na nguvu ya uponyaji na ushindi Bwana. Tunaomba ushindi wako utamalaki juu ya mtumwa wako Bwana wa majeshi ni wewe. Tunaomba uwepo wako, nguvu na ushindi, mfalme wa amani juu ya huyu mtoto. Tunaomba afya njema ikashuke ndani yake, mpe afya njema, mpe afya njema, mpe afya njema, mpe afya njema. Kila udhaifu uliosimama katika nyama za mwili, katika nyama za mwili wake, zikanyamaze kimya, zikang'oke kwa jina la Yesu. Kila madhaifu yang'oke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Bali tunaomba na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba uwepo wako Bwana Mungu mtakatifu, Bwana, naomba uwepo wako Yesu, onekana kwa mtumwa wako, kwa huyo mtoto apokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Mipango ya adui